Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, tumeshuhudia ujio wa mwanamama Zari the Boss Lady, mzazi mwenzake na msanii Diamond Platnumz. Umekuwa ni ujio wa kipekee sana, na Zari ameamua kuja kufuatilia biashara zake ambazo anaziendesha huku nchini Tanzania, lakini pia ubalozi wa makampuni tofauti tofauti ambao wamekuwa wakiufanya miaka na miaka. Tunafahamu mwanamama Zari the Boss Lady ni mwanamama ambaye ana umaarufu mkubwa sana, lakini pia ni mwanamama ambaye tunaweza kusema nyota yake inang'aa kweli kweli. Zari tangu kipindi awe na mahusiano na msanii Diamond mpaka leo hii mwanamama Zari amekuwa ni maarufu na anazungumziwa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Zari baada ya kutua Tanzania bana, alihojiwa maswali mengi sana pale airport na waandishi wa habari walitamani kuelewa ni kitu gani ambacho Zari amekifuata hapa Tanzania, lakini pia Zari anazungumziaje mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu baada tu ya Diamond kumuoa Zuchu au kutangaza kwamba tayari amekwisha funga ndoa na msanii Zuchu. Na Zari alijibu kweli kweli na kudai kwamba amefurahishwa na hilo tukio kwa sababu Diamond ni mwanaume wa aina yake, mwanamke yoyote ambaye anaweza kumhendo Diamond basi ni Zuchu peke yake. Yeye binafsi alishindwa, lakini pia na wengine wengi walishindwa hilo swala. Sasa Zari the Boss Lady aliweza kuulizwa moja kati ya swali ambalo lilikuwa la tofauti sana, na alipoulizwa bana alijibu kwa namna ya tofauti. Na kama ambavyo tunafahamu mwanamama Zari the Boss Lady aliwahi kumpenda sana msanii Diamond, lakini pia baadhi ya mashabiki wanadai kwamba upendo wa Diamond pamoja na Zari hauwezi kuisha kwa sababu hawa watu wawili ni watu ambao waliwahi kupendana sana. Lakini pia msanii Diamond unaambiwa alimpenda sana mwanamama Zari the Boss Lady, ni tamaa tu ambazo zilisababisha mahusiano yao yaweze kuvunjika na yasiendelee mbele zaidi, kwa sababu Diamond alishindwa kabisa kujizuia kufunga zipu yake ya suruali na kuhangaika na wanawake wengine huko nje, na Zari kufikia hatua ya kuamua kuachana naye. Sasa Zari aliulizwa kuhusiana na yeye binafsi kutamani kuongeza mtoto mwingine kwa msanii Diamond Platnumz kipindi ambacho waliachana na Diamond, ilikuwaje, ni kitu gani ambacho alijisikia na ni kitu gani ambacho alihisi baada tu ya kumfumania msanii Diamond kwamba amechepuka na wanawake wengine. Yeye binafsi kama Zari alikuwa anajisikiaje? Bana, Zari alijibu hilo swali na kudai kwamba yeye binafsi ni mwanamke ambaye alitamani sana mwanaume wake wa mwisho awe msanii Diamond Platnumz baada tu ya Zari kufiwa na mume wake Ivan ambaye alizaa naye watoto watatu wa kiume. Bana, aliamua kuwa na mahusiano na msanii Diamond, na baada tu ya kuwa na Diamond tuliona mambo mengi ambayo Zari the Boss Lady alimfanyia msanii Diamond yalikuwa ni mambo ya kushangaza sana, kwa sababu ukiangalia kile kipindi Zari ambacho alikuwa na msanii Diamond Platnumz, basi msanii Diamond alikuwa hana pesa, yani mambo yake alikuwa hayajamuendea vizuri, na mziki wake ndipo ambapo ulikuwa unaanza kuhiti na msanii Diamond kufanya kolabu kubwa sana na wasanii wengi tofauti tofauti. Na Zari ni mwanamama ambaye alikuwa anafahamika kwa kiasi kikubwa huko Sauzi, huko Uganda nyumbani kwao. Sasa akawa anamtengenezea msanii Diamond madili mengi sana, na Diamond akawa anapata pesa, lakini pia akawa anafahamika kwa kiasi kikubwa sana. Sasa Zari akawa anadai kwamba alitamani sana mwanaume wake wa mwisho awe msanii Diamond, na yeye huwa hapendi kuzaa na wanaume tofauti tofauti, yani kila mtoto na baba yake, na ndio maana marehemu mume wake Ivan alimzalia watoto watatu wote, na unaweza kuona kwa Diamond pia akamzalia watoto wawili. Sasa alidai kwamba alitamani sana kwamba angefunga ndoa na msanii Diamond, baadaye waongeze watoto wawili watatu, wawe wanne kwa Diamond, ili mradi tu na yeye aweze kuwa na familia bora, lakini pia awe kuwa na mwanaume ambaye ataweza kuihudumia familia yake. Sasa Zari akadai kwamba haikuwa riski, lakini pia alitamani sana angemuona msanii Diamond anatulia at least kwa huyu mwanamke ambaye amempata, kwa sababu Zari anamsifia sana mwanamama Zuchu na kudai kwamba ni mwanamke ambaye ni mvumilivu sana na amemkubali kwa kiasi kikubwa sana, na anapenda sana Diamond anapokuja kuona watoto South Africa basi aje na Zuchu, kwa sababu Zuchu ni mwanamke ambaye watoto wake wanampenda sana, yani Tiffah pamoja na Nillan wanampenda sana Zuchu. Ukiangalia Zari anakuambia bana, Tiffah pamoja na Nillan baba yao akija South Africa peke yake basi huwa wanauliza Auntie Zuchu yuko wapi, mbona mjaja naye? Ni kama vile ukiangalia ni mwanamke ambaye ana moyo wa tofauti sana, namna ambavyo alikuwa akiishi na watoto wa Zari ni kwa namna ya tofauti. Na Zari anakuambia hajawahi hata siku moja kuwaacha watoto wake waje Tanzania wakiwa peke yao, lakini baada tu ya kumuona Zuchu ni mwanamke fulani hivi ambaye ana moyo wa tofauti, lakini pia ni mwanamke ambaye anaweza kuwa na msanii Diamond Platnumz na kumwendo vizuri, basi akawa ameweka imani moja kwa moja kwamba ni mwanamke ambaye ataweza kuishi na watoto wake vizuri, na baadaye basi watoto wake waendelee kumpenda kama mwanamke ambaye ameolewa na baba yao. Basi hicho ni kitu ambacho Zari anaendelea kujivunia zaidi na kumtaka msanii Diamond hebu atulie. Kwa sasa hivi amekwisha funga ndoa, anatakiwa kutulia na anatakiwa kujifikiria katika akili yake ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya, kwa sababu ukiangalia Diamond ni mwanaume na kama ambavyo tunajua wanaume wameumbiwa tamaa, lakini katika hiyo tamaa unaweza kujizuia na unaweza kuipunguza ile tamaa, kwa sababu Zari anakuambia Diamond bana ni fire moto, anashindwa kuelewa Zuchu amewezaje wezaje kwa huyu mwanaume, kwa sababu ukiangalia kile kipindi ambacho Diamond alikuwa na Zari, bana Diamond alimpiga Zari matukio mengi sana. Kuna baadhi ya matukio ambayo Zari hajawahi kuiongea kwenye mitandao ya kijamii, ameamua tu kutulia, kunyamaza, kwa sababu endapo akiongea basi ataendelea kuchafua sifa ya msanii Diamond Platnumz. Na tukio ambalo lilimuuma Zari zaidi ni lile tukio la msanii Diamond kwenda kutembea na Hamisa Mobetto mpaka kumpatia ujauzito, na baadaye Diamond akakataa ule ujauzito. Ni kitu ambacho Zari anakuambia kilimuuma sana, kwa sababu ukiangalia kwa mwanamke kumlea mtoto wake peke yake, na huku mwanaume ambaye amemzalisha, yani baba wa mtoto yupo na anakataa, ni kitu ambacho kinaumiza zaidi. Na Zari anakuambia kila siku huwa anaongea sana na Baba T na kumwambia kwamba bana Baba T, kama kweli yule mtoto wa Hamisa Mobetto ni wa kwako, embu fanya maarifa, embu weka vizuri na mzazi mwenzako, ili mradi tu uweze kumlea yule mtoto katika misingi mizuri kama ambayo unawapatia watoto wangu Tiffah pamoja na Nillan. Na ni kitu ambacho Zari tunaweza kusema mashabiki zake wanajivunia kwa kiasi kikubwa. Yani Zari amekuwa ni mwanamke ambaye anamshauri sana vitu vizuri msanii Diamond, na ni mwanamke ambaye anatamani sana msanii Diamond aweze kubadilika ile staili yake ya maisha ambayo amezoea kuishi, ile staili ya kuwa na mwanamke huyu na kuwa na mwanamke huyu, basi angeiacha moja kwa moja. Kwa sasa hivi yupo ndani ya ndoa, embu atulie. Lakini kitu kizuri ni hicho alichomshauri kwamba ahakikishe kama yule mtoto wa Hamisa ni wa kwake, basi ahakikishe anaweka sawa na mzazi mwenzake, ili mradi tu kumlea yule mtoto katika malezi ya baba. Na kama ambavyo tunafahamu mtoto wa Hamisa hajawahi kabisa kulelewa na msanii Diamond, na wala hajawahi kufurahia na kuenjoy maisha kwa msanii Diamond, kwa sababu Diamond mpaka leo hii bado hajamkubali yule mtoto kwamba ni mtoto wake, bado anaendelea kukataa. Lakini Hamisa Mobetto yeye ameamua kuendelea kumlea mtoto wake, na tulishuhudia mama mzazi wa Hamisa aliwahi kuzungumza na kudai kwamba yeye amebarikiwa mtoto mmoja tu ambaye ni Hamisa Mobetto. Hivyo basi Hamisa hata akimletea wajukuu 10 yeye atafurahia na kuwalea wajukuu wake, na wala hajutii kabisa kwa msanii Diamond kumkataa yule mtoto. Lakini Zari yeye amejibu waziwazi kwamba alitamani sana mwanaume wake wa mwisho awe msanii Diamond Platnumz na afunge naye ndoa, baadaye wazae watoto wengi zaidi. Lakini Diamond alishindwa kabisa kuitimiza hiyo ndoto ya Zari mpaka leo hii kupelekea Zari kuanzisha mahusiano na mwanaume mwingine ambaye ni Shakib. Basi unaweza kuona ni kwa namna gani Zari the Boss Lady alishindwa kuendelea na msanii Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.